Usafiri unaweza kuwa na ufanisi zaidi iwapo miundombinu inakuwa ni mizuri zaidi. Na ukiangalia katika kipindi ambacho tunakizungumzia cha miaka 10, serikali imejitahidi sana kujenga barabara, kutengeneza barabara nyingi sana kwa kiwango cha lami. Nitoe tu mfano mmojawapo katika jiji letu la Dar es Salaam sasa hivi kuna mradi huu wa mabasi ya haraka, na kwa kweli umeleta tija na umeweza kuleta fundisho, kwa maana kwamba utaona hata barabara, maeneo ambayo barabara ni za kawaida kabisa, hata watoa huduma wenyewe nao wameanza kutoa huduma zao kama vile mabasi ya haraka, kwa sababu zile kero za kukata ruti, kuongeza ongeza nauli na abiria kuwajaza ovyo, kwa kweli imekuwa imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na katika moja ya maeneo ambayo tumekuwa tukijielekeza zaidi vile vile ni kutunza mazingira. Kwa hiyo utakuta mabasi yote ya kwenda mikoani na hata yanayotoa huduma katika miji yetu, tumekuwa tukisisitiza sana kuweko na vyombo ambavyo abiria wanakuwa wanatupa takataka kule kuliko kuwa watu wanatupa takataka ovyo ovyo. Ni kweli kwamba sasa hivi kuna usafiri wa ziada huu wa bodaboda na bajaji ambao kwa kweli sisi kama mamlaka pia tunasimamia, lakini kwa mujibu wa kanuni ambazo tumekuwa tukizitengeneza na changamoto zilizoko katika miundombinu ambayo wamezungumzia ni kwamba huduma hizi zinazotolewa na bodaboda na bajaji zinatakiwa ziwe zinatolewa katika maeneo ya nje ya mji. Ndio maana unaona tumekuwa kali sana kuhakikisha kwamba pikipiki na bajaji haziingii katikati ya mji kwa sababu ya of course ya hiyo changamoto ya miundombinu, kwa sababu miundombinu yetu ukiangalia ukawa na bodaboda, baskeli, pikipiki, mabasi, magari ya watu binafsi, kwa kweli kidogo kutakuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo ukienda kwa nchi za wenzetu unakuta kwa kweli wametenga, kuna eneo la watembea kwa miguu na vyombo vya moto na hata malori na wengine mabasi tu peke yake. Kwa hiyo ni swala, ni mwelekeo ndio huo kusema za ukweli, kwa sababu katika maendeleo ya utoaji huduma usafiri au huduma nzima ya usafiri wa vyombo vya moto, kwa kweli unatakiwa na miundombinu ambayo inaruhusu kila mmoja aweze kupata fursa ya kutumia hiyo miundombinu.